Mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima linapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku Alhamisi kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukirusha matangazo haya mubashara kabisa kutokea hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na leo ni Alhamis ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2019. Ni tisa nyingine ambazo zimekutana na zinatukutanisha sisi hapa katika meza yetu ya Kurunzi la Mlimani kuweza kutafakari na kuweza kuchakata mada ambayo inakuwa inahusiana na masuala ya kisiasa. Leo utakuwa nami Shaban Maulidi kama ilivyoada, lakini mada yetu tunatazama ushiriki wa vijana katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama unavyofahamu kwamba mwaka 2019 na mwaka 2020 ni miaka ya uchaguzi. Uchaguzi kwa upande wa serikali za mitaa ni mwaka huu 2019, na zimesalia siku chache tu. Tukitazama kalenda inatuambia kwamba Novemba 24 ya mwaka huu uchaguzi huo utakwenda kufanyika, lakini mwaka 2020 utakuwa na ule uchaguzi mkuu ambapo wabunge, madiwani pamoja na rais atakuwa anachaguliwa pale. Sasa leo nimeona ni busara katika Kurunzi la Mlimani, Mlimani TV, ambapo kama ilivyoada huwa tunajadili mada za kisiasa, nikaona ni vyema kabisa niwaalike ndugu zangu hawa kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini ni ile nazungumzia jumuiya ama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa maana ya UVCCM. Leo niko na Saadi Mlawa ambaye yeye ni katibu wa jumuiya ya vijana umoja wa vijana kwa maana ya Chama cha Mapinduzi CCM UVCCM, lakini vile vile niko naye hapa Nasoro Mtaula, yeye ni katibu wa hamasa kutoka Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi CCM pale katika kata ya Kigogo Mbuyuni. Niko nao hapa kama ambavyo unaona, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Ah, kwema hizi.
Naona vijana ambao tunaweza tukaita mashababi ama barobaro mmesimama imara kabisa na naona mko kichama zaidi.
Naam.
Chama cha
Sawa, kaka hapa amevaa inaweza kuita fulana lakini hiyo ni gwanda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukisema hapa nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mmekunywa maji ya bendera.
Haswa, haswa.
Zahiri.
Haya, hamteteleki kwenye chama.
Hakuna shida kabisa.
Sawa, ni jambo zuri sana. Mwanzoni nilikuwa nasema hapa tumepata wazungumzaji wazuri kabisa, sababu mmoja ni katibu wa jumuiya ya vijana UVCCM, lakini mwingine ni katibu wa hamasa.
Ndio.
Lakini awali ya yote, katibu, bila shaka ni katibu mkuu pale UVCCM.
Ndio.
Nilikuwa nakwambia hapa jimbo sio neno.
Sawa kabisa. Ilikuwa sio letu.
Lilikuwa, ila sasa hivi
Sio letu. Tuelekea uchaguzi huu tutachukua tena.
mikakati iko sawa.
Kabisa kabisa.
Lakini yule bwana niliwahi kuzungumza naye akaniambia naye yuko ngangari.
Ndio. Sisi tumejipanga sana.
Nimejipanga.
Tuko vizuri.
Sawa, bila shaka ndo siasa zenyewe. Nasoro Mtaula, we ni katibu wa hamasa UVCCM pale Mbuyuni.
Ndio. Yeah.
Hem, tuambie, unapokuwa katibu wa hamasa unahamasisha nini na unahamasisha kina nani?
Okay. Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi katika nafasi yangu ya hamasa katika tawi lile ni kuhakikisha vijana wanaamini mkombozi wao ni Chama cha Mapinduzi. Wanaamini kwamba vijana wana nafasi ya uongozi kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto ya imani kupotea kwa upande wetu wa vijana hususan mwaka 2014 15. Lakini kutokana na utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, vijana wanaona wenyewe, hawahitaji kuambiwa. Sasa ninachokihakikisha ni kuwafanya vijana kuwa pamoja na kuwaonyesha na kuwaambia yale anayotenda Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwamba ni rais wa wanyonge, ni rais wa vijana, ni mkombozi wetu sisi kizazi cha leo na kesho. Kwa hiyo huwa hawanisumbui na namba nzuri tunakuhakikishia tarehe 24 mpaka saa 4 saa 5 shekhe tunakunywa supu. Tushamaliza kazi.
Shughuli imeisha.
Shughuli imekwisha. Saa 4 tu asubuhi.
Asubuhi kabisa yani.
Sina mashaka kabisa.
Sawa, asante sana mtazamaji.
Ndio.
Kama unavyomuona Sadi, yeye amepigilia gwanda kabisa, akimaanisha kwamba yeye ni CCM kindakindaki, lakini vile vile chama hiki anakipenda na ni mpambanaji pale katika Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya ngazi yake hiyo ya katibu wa jumuiya ya vijana. Miaka ya nyuma Tulikuwa hatusikii sana sekeseke la kuhama vyama. Kawaida tunafahamu kwamba lipo kuanzia miaka hiyo.
Yes.
Hata kuna baadhi ya viongozi ambao wako katika vyama vinavyojiita vyama vya upinzani ama vinavyoitwa vyama vya upinzani walitokea huko wakaenda kule, na kuna wengine walitoka huku wakaenda kule. Lakini hivi karibuni kasi ya kuhama vyama imekuwa ni kubwa na wimbi kubwa linaonekana likija CCM, na huko CCM tunaambiwa tunakwenda kuunga mkono juhudi
Ndio.
Ya Mheshimiwa Rais.
za Mheshimiwa Rais. Juhudi hizo za Mheshimiwa Rais wa sasa hivi na wa miaka ya nyuma, kipi kimekuwa tofauti kiasi kwamba sasa hivi kuna wimbi kubwa la watu ambao wanakuja kwenye chama chenu?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Sasa hivi mheshimiwa huyu bwana, yani kwamba yeye kaamua kujikita zaidi kwa wanyonge, zaidi kwa vijana ambao wote kwa pamoja wote kwamba walikuwa kipindi kile walikuwa hata kwamba hawako kipaumbele kabisa. Kwa sasa hivi kama sasa hivi wanyonge wote wapewe jambo nini zile stahiki zao kabisa wapewe. Zamani ni kwamba marais au viongozi wengine waliopita kwamba walikuwa kidogo walikuwa kwamba wanasema sana wanyonge. Sawa? Kwamba kipindi kwamba mtu una shida yako binafsi kabisa ambayo sasa lakini wewe ndio nini kuondoa kabisa. Sasa hivi kaamua yeye kabisa kwamba wanyonge wote kwa kufaidika na ile nini kabisa, duma kabisa, duma kabisa, duma kabisa, duma kabisa. Lakini pia kaongezea hapo hapo, Mheshimiwa Rais kaamua sasa kwamba wanyonge hawa hawa pia kuwapa nafasi. Sio kwamba wao ambao wako nje huko lazima hawana urahisi wa wote. Kwa lazima turudi kwetu kabisa tulikotoka.
Nafasi wanapewa katika muktadha upi?
Nafasi mbalimbali. Leo hii vijana wengi sana wamepewa nafasi mbalimbali. Leo hii hata hao ambao walikuwa huko sasa hivi warudi huko kwa nafasi pia. Hii bali tu kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu wote. Tutaki sisi kwamba nchi iende mbele. Kwamba mali ya nchi kwamba nini hizi keki ya nchi basi wote tufaidike. Leo hii unaona kabisa Mheshimiwa Rais anaamua kufanya jambo ambayo kila mtu hawezi kuamini. Zamani ilikuwa hivi. Zamani kidogo mtu kwamba macho, sasa hivi kidogo Mwenyezi Mungu, yani kwamba Mwenyezi Mungu kamjalia sana Mheshimiwa Rais kwamba anampa kabisa bwana yeye fanya hivi. Leo hii Mheshimiwa Rais anaamua kuchukua hivi, nani ambaye kwa hiyo nani ambaye atachukua zile kama zile nini zile dhahabu zile zilikuwa nje zile ndani kama wachukua pia karudisha kwa wananchi. Zamani huyu mtu nani, mtu mwenye moyo nani mwenye moyo huyu? Kwa yote hiyo mtu anaona kweli bwana rais huyu ni watu wote anafaa na pia na nini anastahili kuendelea kushika dola.
Sawa mtazamaji, hao ni vijana ambao niko nao hapa. Sadi Mlawa, katibu wa jumuiya ya vijana UVCCM pale, lakini vile vile niko naye Nasoro Mtaula ambaye ni katibu wa hamasa UVCCM Kigogo Mbuyuni pale. Tunazungumza hapa kuhusiana na masuala ya siasa, lakini mada yetu kuu leo ambayo inatuongoza ni ushiriki wa vijana katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Swala hili la uchaguzi wa serikali za mitaa, maybe labda kwa upande wangu mimi na vijana wengine walikuwa si swala maarufu sana, lilikuwa lisemwi sana, lilikuwa lipo tu linapita linaenda, lakini safari hii kidogo limekuwa na mwamko tofauti. Tuanze na Nasoro Mtaula, unapozungumzia serikali za mitaa zinahusisha kina nani, ngazi zipi? Watu wajue kwanza hapa nini ambacho tunakijadili.
Okay, ndugu mtangazaji, nashukuru sana. Unapozungumzia serikali ya mtaa, unazungumzia serikali ambayo kwa haraka haraka tunaweza kusema ni serikali mama.
Serikali mama.
Yeah, serikali mama kivipi? Serikali ya mtaa ndio serikali ya kwanza kusikia vilio vya wananchi. Hii ndio serikali ambayo ipo karibu na wananchi wote wenye shida mbalimbali. Hivyo basi, kilichojitokeza kuonekana kuna hamasa kuelekea kwenye chaguzi hii tofauti na zile ni kwanza lile wimbi la Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuchagua vijana kwenye nafasi mbalimbali. Mwanzo ilikuwa inaonekana wanaostahili kuongoza serikali ya mtaa ni wazee. Yaani ukiwa unagombania nafasi serikali ya mtaa unaonekana kwamba hiyo ni plan B, umefeli.
Mwanzo mpaka sasa hivi.
Kwa sasa kuna mwamko. Na kwa nini nakwambia kuna mwamko? Mimi ni miongoni mwa watu ambao nakuhakikishia ndani ya chama kuna vijana wengi sana wanakuja kuniambia, Mtaula, muda ukifika niambie, nataka kwenda kuchukua fomu.
Na nawahakikishia vijana wengi watajitokeza kuchukua fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wazee wajipange.
Kwa mnatangaza vita na wazee.
Hii ni vita.
Mnawataka nini wazee?
Wazee tunaomba kutokana na hii speed ya mheshimiwa, yule ni mzee kijana na ni mchaka mchaka kweli. Kwa hiyo sio muda wa kulala, ni muda wa kazi, tufanye kazi. Wazee ukikurupuka hapa sasa hivi kuna tagi limevamia hapo nje, wazee wanaweza wakajificha chini ya meza. Lakini vijana tutatoka, tutamaliza kazi. Kwa hiyo tumekuwa tuna imani na
Lakini Nasoro bwana, au wazee unawasema ndo wale wa miogo, viazi, magimbi, maharage, lakini vijana unawasemea sasa hivi ndo wa chipsi, kuku, kiepe, sijui nini. Wazee wa zamani wako ngangari bwana.
Chips najua. Unajua wazee pia wanatofautiana kwa changamoto. Kuna wazee wa vijijini, kuna wazee wa mijini. Kwa hiyo kuna vice versa fulani. Wazee ambao mimi naweza nikawahofia tukisimama tu wa vijijini, wanakula mizizi kama wanavyosema. Ila huko kama tunakula chips, lakini gym kule tukifika gym tunajikuta tupo wenyewe tu vijana, wazee hawapo. Ushanifahamu?
Kabisa.
Kwa hiyo mimi wazee kiukweli hawatutusumbua msimu huu, watuachie nafasi sisi tufanye kweli. Na naendelea kuhamasisha vijana. Hii ni nafasi yao. Hiki ni kipindi chao. Ushanifahamu? Mheshimiwa Rais anahitaji vijana kutokana kwa spidi aliyokuwa nayo, kwa kweli tunahitaji vijana ili tuende kwa spidi ile. Tunaona vijana kina Jokate wanayoyafanya. Vijana mbalimbali wanapambana katika nafasi ambazo wanaaminiwa na wanaaminika kweli. Wakati wote mzee kijana ukimwamsha hata saa 7 usiku, dakika moja tu ameshamaliza, ameshavaa na yupo eneo la tukio.
Anakwenda.
Lakini mzee atajibuza atafute msuli. Kwa hiyo ni changamoto kwa wazee. Kwa hiyo tunaomba watupishe, tuendelee na spidi ya Mheshimiwa Magufuli ili tufike 2020 na imani mzee alale tu, atuachie vijana tumalize kazi huku. Yani asiumize sana kichwa.
Sawa bwana Nasoro bwana, anachezea wazee bwana, wazee hawachezewi. Sadu, wewe ni katibu wa UVCCM pale Kigogo Mbuyuni, na tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Naam. Ndio.
Ukiwatazama vijana kwanza, kabla ya huko, serikali za mitaa zinahusisha ngazi gani hasa? Ni kiongozi gani na kiongozi gani ambaye anakuwa anachaguliwa mule?
Sasa serikali za mitaa tunaonyesha kwamba mwenyekiti wa serikali za mtaa na wajumbe wake watano.
Hao wote wanapigiwa kura.
Kwamba chama fulani wote. Na mwenyekiti wa serikali za mitaa kwamba yeye ana kila chama kinatoa watu wake ambao kupambana kupata mwenyekiti wa serikali za mtaa na wajumbe wake watano. Hao nitakuwa ofisi ya serikali za mtaa.
Sawa sawa. Kawaida katika chaguzi mbalimbali, ukiachana tu na huu wa serikali za mitaa, hata huo uchaguzi mkuu, tunafahamu kwamba vijana huwa wanashiriki, lakini ushiriki wao labda umekuwa na shaka, wanakuwa hawajitokezi sana, angalau 2015 na sasa hivi tunaelekea 2020, lakini 2019 hii kidogo ushiriki umekuwa na mwamko.
Ndio.
Labda njia gani sahihi ama ni namna gani sahihi ambazo vijana wanatakiwa washiriki katika huu uchaguzi wa serikali za mitaa?
Sasa kwanza watu kwa vijana wenzangu kwamba tuondoe hofu. Tuondoe hofu na kwamba hizi fursa zipo na zitakuwepo tu. Kama sasa hivi Mheshimiwa Rais kaamua kupa vijana nafasi, basi sisi pia tupande huku pia tuende huko, sababu nafasi zipo. Nafasi za serikali za mitaa sio kwa wazee peke yao, hata vijana tunaweza, wajumbe pia tunaweza. Kwamba sisi tunakuwa nyuma sana kwamba tunaogopa zile nafasi. Tunaambia bwana nafasi hizi bwana za wazee bwana, lakini sio kweli. Tuweze kwa wingi twende kugombea zile nafasi. Kama tunaweza sisi kwamba nini sisi uwezo tunao kabisa, tunao sema tu hofu kwamba tunahofia zile nafasi. Lakini kingine cha mwisho kwamba sisi vijana tuthubutu, kwamba tujaribu tuoneni kwamba nafasi hii yangu mimi. Kwa basi tunaweza kabisa.
Nazungumzia pia bado katika ushiriki wa vijana.
Ndio.
Tunafahamu wanashiriki, sio kwamba washiriki.
Ndio.
Aidha hivyo umesema, lakini mara nyingi au mara kadhaa wamekuwa wakishiriki kwa kupiga kura. Mtu tu akiamua kushiriki kwa kupiga kura tu asipoteze haki yake, kwa sababu tunaambiwa kura ni haki ya msingi ya kila mmoja.
Yes, sasa. Ndio.
Inatosha tu kusema sasa mimi nimeshiriki kwa kupiga kura, inatosha ama ndo lazima ugombee ndo uonekane umeshiriki?
Hapana, kama una uwezo, uwezo unao. Sababu sio kila mtu ambaye ana uwezo, Wewe mimi nashiriki kwenye kupiga kura, piga kura. Lakini na uwezo pia wa kugombea nafasi hiyo, pia gombea. Sababu ni haki pia msingi pia. Sio wote gombea, hapana. Ambaye mimi natosha, Basi agombee nafasi hiyo.
Sawa. Nasoro, nakumbuka siku ambayo alikuwa anawasilisha makadirio ya bajeti, waziri wa fedha na mipango, namzungumzia Daktari Philip Mpango, alitaja sifa za viongozi ambao wanatakiwa wachaguliwe.
Ndio. Mpango. Ndio.
Kataja sifa nyingi sana, lakini kuna moja ambayo ilileta kidogo, ikaleta shangwe pale bungeni, watu wakashangilia kwa muda fulani, kwamba pamoja na zote zile, lakini awe anatoka Chama cha Mapinduzi CCM.
Ndio. Chama cha Mapinduzi. Ndio.
Sifa za kiongozi bora ambaye nyie UVCCM mnamwandaa kwenda kugombea katika nafasi hizi za serikali za mitaa, sifa za kiongozi bora ni zipi?
Okay. Nashukuru kwa nafasi hii. Sifa za kiongozi bora, kwanza awe tayari kusikiliza.
Kusikiliza chama ama kuwasikiliza wanaoongoza?
Awe tayari kusikiliza changamoto na kero za anaoongoza. Sifa za kiongozi bora, asiwe na majivuno. Kiongozi ni yule anayetangulia watu wamfate. Kiongozi ni mwenye huruma. Kiongozi ni msikivu. Kiongozi ni mtendaji. Kiongozi ni mwenye hofu ya Mungu.
Kabisa.
Ila kiongozi bora ni yule ambaye yuko tayari kukosolewa. Kiongozi mzuri zaidi anatokea Chama cha Mapinduzi.
CCM.
Yeah.
Sawa, lakini Saad, sifa hizo zinatajwa.
Naam. Ndio.
Ukiwatazama vijana wako wana sifa hizo?
Ndio.
Kwa sababu ndio vijana wao.
Haswa
Mbali na kuwa mtu yuko Chama cha Mapinduzi, lakini ndio kijana, wana sifa.
sifa wanazo. Sio wote lakini wengi tuna sifa tunazo hizo hizo.
Wewe ni katibu, mnatengenezaje?
Ndio.
Kwa sababu najua moja ya majukumu yenu labda ni kwa ajili ya kutengeneza viongozi wa baadaye. Ndio maana nilikuwa nazungumza siku moja na kiongozi mmoja anaitwa Ali Umi, tulikuzungumza naye hapa, akaniambia kwamba moja ya sehemu ambapo CCM inafanya vizuri ni pamoja na kuanzisha chuo cha uongozi.
Sasa.
Nadhani kitakuwepo Kibaha pale,
Ndio. Kibaha, yes.
Ndio.
ndio ya UVCCM Kigogo.
Ndio.
Mnaandaa watu wa namna hiyo au mnaacha tu kwamba atakayekuja wala aende?
Hapana. Kazi moja wapo ya sisi kama katibu kwamba kuangalia watu ambao wenye uwezo. Na watu hao wapo. Kuna wengine kwamba nature sababu mtu huyu kwamba huyu anaweza kuongoza nao. Lakini wengine kwamba na mwandao wa baadaye. Sasa tumpe ile miiko na maadili ya chama. Sawa, kuanzia jumuiya ya vijana mpaka chama kwamba lazima tuende taratibu. Bwana, chama kinataka hiki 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 na hiki. Na siku zote sisi kwamba tunafundisha kwamba kiongozi bora aweje. Imani kwamba ufike yale malengo. Kinyume na hapo basi wewe kwa nini utufai?
Sawa, hizo ni sifa, lakini vile vile namna ambavyo UVCCM kata ya Kigogo Mbuyuni wanavyoandaa viongozi ambao watakwenda kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu Novemba 24. Mtazamaji, nikukumbushe tu bado unaendelea kutazama Kurunzi ya Mlimani TV, na leo hapa tunajadili kuhusiana na ushiriki wa vijana katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Nikirejea kwako Nasoro, katibu wa hamasa, mnahamasisha, lakini moja ya kitu ambacho kipo tunafahamu kwamba CCM ndio chama kilichopo madarakani, kwa maana ni chama tawala, lakini mbali na chama tawala kuna vyama vya upinzani ambavyo kikawaida kwenye majukwaa aidha ya kisiasa, kwa maana majukwaa yale ya mtaani, lakini vile vile kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii mara kadhaa kwa akisema kuhusiana na Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Dhana ile mnavyoipokea nyie, kwanza mnaipokeaje watu wanavyokuwa nakielezea Chama cha Mapinduzi? Najua nikisema hivyo unaelewa kwamba wanakizungumzaje watu wa upande mwingine.
Naelewa. Ndio.
Mnazipokeaje dhana zile?
Mimi nashukuru kwa nafasi, ndugu mtangazaji. Unajua siku zote, yani chama cha upinzani wanavyokizungumzia chama tawala ni sawasawa. Mimi na wewe kuna msichana mmoja mzuri tunamfukuzia, lakini msichana yule mimi naishi naye nyumba moja, ila wewe unasafiri kutoka mji jirani. Sio, umenifahamu? Kwa hiyo wewe unapokuwa kwa ule msichana lazima uzungumze mabaya yangu, kwa ajili labda tunacheza timu moja ya mpira, kwa ajili unahisi kama unanifahamu.
Na lazima utengeneze mazingira ya kunichafua. Yaani in short kwamba wale sisi tunawachukulia kama changamoto. Tunawachukulia kama changamoto vipi? Ni watu ambao huwaga hawajawahi kusifia. Hawajawahi kusifia, wao huwa wanakosoa tu. Ila pia ni vizuri kupata mtu anayekukosoa, lakini akukosoe kwa nidhamu.
Kwa hiyo yani mapokezi yenu kwamba ni changamoto tu.
Mapokezi yetu sisi tunachukua kama changamoto. Kama changamoto kwa kuwa ni watu ambao wanahitaji kitu lakini hawajaweka misingi ya kukipata hicho kitu. Kwa ajili sisi lengo letu kuu Chama cha Mapinduzi ni kushika dola.
Yes.
Sasa wale wenzetu ni kama kaenjozi fulani kapo kwa ajili ya kupata zile ruzuku kutoka serikali kuu. Kwa hiyo kikifika ni kama chama fulani cha kipindi tu cha chaguzi. Yaani ni vyama vya siasa nachukulia ni vi grupu fulani ambavyo vinatokea kipindi cha chaguzi. Kwa ajili najiulizaga maswali mengi, baada ya chaguzi nini majukumu yao kwa jamii? Ruzuku wanapeleka wapi? Kama inafikia ofisi zao tu, unaweza kuuliza ofisi ya kata ya chama cha upinzani kwa wapi? Hujui. Sasa kijana unakuwaje proud katika chama hicho? Hujui wapi una shida ukiwa kama mwanachama wa chama hicho, hujui wapi una tatizo, uende ofisini ukaeleze matatizo yako kwa kiongozi wako akusikiliza. Ni watu ambao hawana ofisi. So ni kama wasafiri tu ambao wamefika chini ya mti wamepumzika, kwa mbali wanaona kama kuna nyumba nzuri, watajitahidi kutengeneza mazingira wote wapate maji ya kunywa. Tutawasaidia kwa namna moja au nyingine kama jamii ambayo tunapochukua dola kuwasaidia, lakini kwa tunawachukua kama vijana ambao wanatukumbusha. Unajua sisi ni binadamu. Sometimes unajua unaweza kuna kujisahau. Wakiona jambo sehemu halijakaa vizuri, wakija wakilizungumza kwenye majukwaa, kumbe kuna sehemu tulijisahau, tufanye hapa. Lakini sidhani kama dhumuni lao ni kushika dola, kwa ajili hawajajipanga.
Kuongezea kidogo hapo.
Sawa.
Ndio.
Endelea, nitakuja pia kwako.
Kuongezea kidogo hapo kwamba unajua zamani kwamba walikuwa wanakosoa na kwamba kweli tufanya, lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais kwamba jambo kosoa wao vile kafanyia kazi vote vile, kwa kwamba wanashindwa sasa kwamba wafanyeje.
Sio kwamba wanavyoviongea hata kwa sasa hivi vingine vina ukweli.
Sawa, ukweli upo, wao wako pale kwa nini? Kwa nini kukosoa vile, lakini sio ambacho kile kukosoa wewe nini kia ukweli wake ndani yake, hapana. Kwa vingine wakosoa tu kwamba jamii, lakini sio hivyo. Lakini Mheshimiwa Rais sasa hivi yeye kwamba ambao wao vile wao yeye vile anachukua afanyia kazi vyote vile. Leo hii wao kuchokuongea na kwa hakuna kwamba usho kwa trend kwamba ya miaka hii karibuni na iliyopita. Sasa hivi kidogo kesi kwamba nini zimepungua. Sio sasa kama zamani, zamani ukivaa hivi tu nje huko balaa. Lakini sasa hivi unavaa unaona tamu kabisa, unajua kweli chama kifanya kazi yake. Serikali ifanya kazi yake.
Kwa zamani mlikuwa mnaogopa kuvaa magwanda.
Sababu ilikuwa changamoto kubwa. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, Mheshimiwa Rais katuokoa wote.
Na tunapoelekea katika serikali hizi, katika uchaguzi wa serikali za mitaa, tuzungumze sasa mikakati pale Kigogo Mbuyuni.
Ndio.
Mmeshafanya chochote? Najua hapa katibu wa hamasa ameniambia kwamba wanahamasisha. Mnafanya nini sasa katika hizo hamasa? Nini hamasa gani ambazo mnazifanya na mnafanya kwa njia gani?
Naomba nitumie nafasi kwa ajili umezungumzia swala, unapozungumzia hamasa unanitaja moja.
Hata kama sijakutaja jina, lakini nakuwa nimekugusa.
Hata kama hujanitaja jina, najua ni uwanja wangu. Kiongozi, katika swala la hamasa na mikakati ya kujipanga kuelekea kwenye uchaguzi wa tarehe 24. Cha kwanza, Mbuyuni tumeandaa jogging moja ambayo hii ni jogging ya kudumu.
Ambayo tayari ipo ama ndio mnatarajia kuanzisha?
Yeah. Hii jogging imeshaanza, ikienda hii Jumapili itakuwa ni Jumapili ya tatu kama sio ya nne. Na vijana wanaendelea kuhamasika. Vijana wanaendelea kuhamasika, wanaona tumependeza, kimbia saa 11 tunarudi tunapata uji pale tawini, tunaoga, tunafurahi, tunapeana mikakati, tunakutana mara kwa mara, at least kwa wiki. Kwa ajili tunakimbia Jumatatu, tunapumzika Jumanne, tunakimbia Jumatano, tunapumzika Alhamisi, Ijumaa tunapumzika, tunakimbia Jumamosi na Jumapili kwa mfululizo. Kwa hiyo ni muda mwingi tunakutana, tunapeana hali za kisiasa, tunapeana mikakati kila kukicha, vikao vya mara kwa mara, tunapeana majukumu. Kwa hiyo tuna mikakati mikubwa kuelekea katika uchaguzi huu ni kwamba kuhakikisha kwamba katika kila shina kwanza tunakuwa na uhusiano mzuri wa wenyekiti, wenye viti wa mashina. Na katika kila mwenyekiti wa shina tunahakikisha tunapata vijana wasiopungua watano.
Ambao watakuwa wanaleta ushirikiano moja kwa moja na sisi. Tunapohitaji ripoti katika vijana watano, kila kijana mmoja tuletee vijana la marafiki zake wawili katika shina. Hii namba inatisha. Mbuyuni tuna mashina 14. Pata picha tu kwa uchache, kila shina moja tupate tu vijana 10.
Mtu akisikia shina ni nini?
Shina ni ngazi ya kwanza kabisa. Sasa napendaga kusema kwanza, napenda kutumia kwanza na kuipa thamani shina. Shina hili ni eneo ambalo lina makadirio yasiyopungua nyumba 30 hadi 50. Ambaye zamani walikuwa wanasema yule mwenyekiti, sisi siku hizi tunaita mwenyekiti wa shina kumpa thamani. Walikuwa wanaita mjumbe wa shina. Sasa mjumbe hii hai-announce vizuri, hai-pronounce vizuri. Kwa hiyo tukaamua kuwapa heshima, kuwaita wenye viti wa mashina. Na mimi ninayeongea hapa ni katibu wa shina namba 10. Ni msaidizi wa mwenyekiti wa shina namba 10 Mbuyuni. Kwa hiyo hapa nina kofia nyingi nyingi, ukinitazama ni mtu mzito. Na kesho nina vikao na wananchi wangu katika harakati hizi za kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo in short, mimi nimejipanga vizuri. Ukihitaji proposal ya mikakati yangu kuelekea 24 Novemba, mzee utaogopa. Utaniambia hapa nyinyi kanyweni tu supu. Kwa hiyo mimi saa 2:30, saa 3 nimemaliza kazi, naenda kulala.
Nenda kulala.
Subiri tu tangazo taifa.
Au na pressure.
Pia hapo pia kwenye hiyo mikakati.
Sina wasiwasi.
Sisi kama Mbuyuni tumepanga sana kwamba ukitoa hiyo jogging, sisi tuna plani yani kwamba za muda mfupi na za muda mrefu. Kama hiyo jogging muda mfupi, lakini kwamba sisi tuna plani nyingi zaidi. Si Mbuyuni tuwe na biashara zetu wenyewe, vijana wa Mbuyuni kama vijana. Jumuiya ya vijana imeamua kuanzisha biashara
Vijana ama UVCCM.
UVCCM vijana. Sisi tutumia kama vijana, lakini sisi tunataka kwamba Mbuyuni vijana wote wafaidike na jumuiya hii.
Vijana wote.
Tutoe biashara mbalimbali ndogo ndogo kama vile hiyo bodaboda, sawa, kuna ile ya mafundi cherehani hawa cherehani kwa vijana wetu, vijana tu. Na pia biashara ndogo hizi kama vile mafundi hawa, yani wale ambao wenye hali ya chini sana, sisi ndio nao. Na hiyo nahisi kwamba kama wiki ijayo ndio issues zitaanza kwamba kutoa kama hivi kutoka kwa nani hao vijana wenzetu. Hiyo hivi kwamba vijana waje kwa wingi ili tu kwamba chama kiendelee kuwa madarakani.
Tunafahamu kuna baadhi ya majukumu ambayo yanakuwepo katika hizi serikali za mitaa, lakini mengi yanakuwa yanategemea halmashauri, kwa maana labda halmashauri ya manispaa ama halmashauri ya jiji.
Yes.
Na kule mitaani ndio kuna changamoto ambazo zipo, naweza kusema ni nyingi, sawa, kwenye masuala ya ulinzi na usalama, uporaji, ukabaji.
Ndio.
Dar es Salaam mitaa yake mingi unasikia mambo yako hivyo, lakini kuna swala la taka lile, sawa, zinakuwa na kaa muda mrefu hazijachukuliwa, wakati mwingine mifereji kwa maana mitaro inaziba na vitu kama hivyo.
Nyingi kweli.
Hizo ni changamoto ambazo zipo katika serikali za mitaa, katika mitaa yetu ambayo
Mitaa yetu
Nyingi.
tunakaa,
tunaoishi.
Ndio.
sawa. Mnapofanya kazi pale katika UVCCM na mnaelekea katika uchaguzi, changamoto kama hizi mnaziona? Na kama mnaziona pia, mikakati gani ambayo mko nayo kuhakikisha kwamba mbali na kuambia tu vijana washiriki, lakini vijana hao wakishakuwa viongozi, basi hizi changamoto zibaki historia ama zibaki kwa kiwango kidogo?
Sawa sawa.
Unampa nani nafasi ya kutembea hapo? Nani unamwandaa wa kwanza kutembea hapo?
Anza ni anza katibu.
Tuanze wewe, katibu wa shina.
Katibu wa shina. Katibu wa shina, kwa upande wangu, changamoto hii ya taka na ulinzi ni changamoto kubwa sana, hususan katika eneo letu. Lakini kwa proposal ndogo ambayo nimeiandaa, yaani nilikuwa natamani kama protocol ingekuwa inaniruhusu, mimi ni kiongozi katika tawi, sasa protocol ingekuwa inaruhusu nichukue fomu. Mimi ndio msimamizi wa uchaguzi, sasa ningechukua fomu, nani anasimama huko? Kwa hiyo protocol kidogo inakataa. Sasa itabidi niandae vijana. Vijana nimewaandaa kwamba cha kwanza tunaanza na taka. Taka ni changamoto. Na changamoto ya taka imekuja wapi? Mwanzo ilipokuwa makusanyo ya pesa zile za taka yanapokusanywa, walikuwa wale watendaji wa mitaa au wenyekiti wa serikali za mitaa ndio wanakuwa wanapanga zile budget kwa wale wakandarasi ambao wanabeba taka. Sasa ikaja utaratibu control number, sheikh. Pesa zinapelekwa manispaa, manispaa ndio wanadili na contract za wale wakandarasi. Kwa hiyo kuna changamoto huko nako. Ushanifahamu?
Kwa hiyo yule delaying lazima ziwepo kutokana kwamba unajua wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka.
Awali ulituambia serikali za mitaa wewe unaziita serikali mama, sawa, kwa sababu zile ndo zipo karibu na wananchi, lakini vile vile zina majukumu makubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huoni kwamba kuna sababu sasa mnakwenda kwenye serikali za mitaa, mmeshachukua mitaa yenu ya kutosha, mmeshachukua mashine yenu ya kutosha, mkaenda sasa ku pressurize, kutia nguvu, kutia msukumo, kutia shinikizo kwamba hizi mziondoe, kwa sababu msipoziondoa tutakuja kuondoka sisi, sababu tunawapa mtaa, miaka mingine mnarudi kutuambia tupeni kura, alafu kumbe kipindi kile tuliwapa hamjaondoa.
Ndio. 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 Ndio maana yake.
Kwa hiyo hizi taka msipoziondoa ama tusipoziondoa zitatuondoa sisi.
Ndio.
Ndio.
Hamuoni kuna haja hiyo kutoka serikali mama kuandaa mikakati hiyo?
Ewa. Mikakati ambayo tunaiandaa ni kuhakikisha kwamba at least kwa uchache gari la taka lipite japo mara mbili.
Kwa hiyo.
Yeah. Hii ina maana gani? Na unajua kuna changamoto kwamba wale hii serikali ambayo ipo sasa hivi ya wenzetu kwamba taka wanaita taka, lete taka juu, gari linakuja. Kumbe gari linakuja kesho kutwa au hawana hata taarifa. Ili wapate nguvu. Ukishaziondoa taka kule zikileta huku road au barabarani, wale wanapata nguvu ya kuja kufuata zile pesa za taka. Mbona kwa taka ushaziondoa kwangu, lakini zinakaa siku tatu mbili, mvua zinanyesha, zinaleta changamoto. Kwa hiyo lazima uweke utaratibu maalum. Mimi sidhani kama tukijipanga vizuri, kata kama kata inaweza ikakosa gari la kubeba taka yenyewe, kama watu wanajipanga. Sio, umenifahamu? Kata kama kata ambayo ina matawi si chini ya 7. Ipo miradi watu wanalaza magari, wanaandaa proposal, wanaomba pesa kutoka serikalini kupitia akaunti za chama.
Mm.
Sawa, tuna dakika takriban 3 tukuweza kuhitimisha mazungumzo haya.
Ndio.
Nianze na kwako Saadi Mlawa, katibu wa Jumuiya ya Vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM Kigogo Mbuyuni.
Naam. Sasa. Mm.
Nini faida ya vijana kushiriki kwa maana ya kupiga kura pamoja na kugombea ama kuwania nafasi mbalimbali za uongozi? Nini itakuwa faida yake?
Asante sana. Kwanza kwamba faida ya kupiga kura, lakini faida pia ya kushiriki nini, ya kushiriki kugombea hizo nafasi. Sisi lengo toka mtaa wetu urudi. Sawa. Urudi tushike dola, tuchukue mtaa wetu tufanye kazi ambayo Magufuli tuzifanye. Kwa lazima vijana tujitambue, tuamke. Tupige kura kwa wingi, lakini pia tuchukue zile nafasi ambazo zamani tulizikosa. Serikali za mtaa, wenyekiti, wajumbe wa tano, kama wote sababu tuko tayari, tuko vizuri na tutafanya kazi kwa pamoja kabisa, sababu damu baharini inachemka.
Na.
Sorry kiongozi, naomba niongezee hapo kama sekunde 10, kwa sababu umetoa muda mchache umebaki katika swala la faida pale. Kwenye faida, kijana isiwe tu anapiga kelele kwamba ametuletea nani huyu, hali ya kuwa umelala nyumbani hujaenda kupiga kura.
Kweli. Sasa.
Faida mojawapo ya wewe kwenda kupiga kura ni kuhakikisha kwamba yule unamwamini, unayemhitaji akae katika kiti. Sasa je, nani akakuwekea yule mtu? Kama utaratibu wa kumweka huyu mtu kwenye kiti ili akafanya yale unayoamini na unamwamini, wewe hujaenda kushiriki, hujaenda kutimiza wajibu wako. Kwa hiyo faida mojawapo ni kwenda kumpata kiongozi ambaye unamhitaji. Faida mojawapo ya kugombea, utakwenda kushinda kile kiti, zile changamoto ambazo ulikuwa unaziona mpaka umethubutu kuchukua fomu na kugombea ukashinda. Maana zile changamoto zilizokuwa unaziona kwa wenzio, basi utaenda kuzisolve.
Yes.
Kwa hiyo kwako ni fursa kwenda kuwatumikia jamii.
Sawa, kwa kumalizia malizia pia hapo.
Ndio.
Vijana tunazungumza hapa, lakini mtu akitazama ataona mimi ni kijana wa kiume, wewe ni kijana wa kiume, huyu pia ni kijana wa kiume. Mtu anaweza akawa anajiuliza vipi kuhusiana na vijana wa kike, mikakati hiyo, kwa sababu bado pia kumeonekana kuna changamoto kwao ya kujitokeza katika nafasi hizi na kushiriki kikamilifu. Kigogo Mbuyuni UVCCM, mnawafikiria hawa watu katika nafasi gani?
Asante sana. Kwanza kabla ya kuja huyu atakuwaje mjumbe wangu mwenyewe atakuwaje? Sema tu anaweza kidogo kwa kaacha kuja mwenyewe.
Muda mwingine nitakuwa naye hapa kwa sababu tuna siku nyingi za kuzungumza.
Inshallah kwa wenyewe. Alafu sisi kwenye kama hivi sehemu Kigogo Mbuyuni, sisi tumeamua kuweka kamati zile za utekelezaji jumuiya, tumeweka balance kabisa kwamba wanaume watatu, wanawake watatu. Hii kuna mambo ambayo tuwe balance kabisa, tuwe na ile nani, kila mtu awe nafasi kwamba katika upande wake. Yote kwamba kwa gender balance.
Sawa, tumalize kwako na katibu wa hamasa UVCCM Mbuyuni.
Ndio.
Nafasi ya vyuo, we ni katibu wa hamasa, Vyuo vyama vingi vimekuwa vikitumia kama mtaji wa wanachama, mtaji wa viongozi wa baadaye. Tunakubaliana hili kwamba viongozi wengi wametoka huko vyuoni na kuna jumuiya ambazo ni za wanavyuo, na wakiwa wanamaliza vyuo mahafali zipo za kichama, kila chama kinafanya mahafali yake kwa nafasi yake. Watu hawa ni kama mtaa wa chuo unakuwa unawatenga kiasi fulani na mtaa wa nyumbani. Mnawatazama vipi pia na wenyewe kupata msukumo, aidha wakaenda kugombea, lakini vile vile kwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa?
Okay, fine, nashukuru. Kwa kuwa hawa wanavyuo tunaishi nao mtaani, hawa wanavyuo tupo nao kwenye matawi. Kwa hiyo muhimu ni kuhakikisha kwamba wale wanavyuo tuna baadhi yao tunawapa nafasi ya uongozi. Kwa hiyo kwa mfano ambao amekupa hapo katika kama
Uongozi kwenye jumuiya zao za kivyuo ama uongozi tu kwenye UVCCM kwa ujumla?
katika tawi kwanza tuna vijana pale ambao kama wawili ambao wapo vyuoni ambao tumewapa katika kamati ya utekelezaji. Kwa hawa tayari ni mabalozi kwa wenzao, na tunakaa kuwatengeneza na kuwapika kwamba wao ni mabalozi katika vyuo wanavyosoma mbalimbali. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wanapowakamata wenzao na vijana, na tutaweka utaratibu pia tu tuna makongamano ya vyuo mbalimbali kwa ajili ya kuzungumzia hili jambo kwa sisi wanachama Chama cha Mapinduzi. Tuwe na familia katika vyuo. Hii tutaifanya. Na imani kiongozi, kwa hiyo tutaendelea kuwa tunakuwepo hapa muda sio rafiki, tutafanya makubwa sana ambayo tutaendelea kuyaona, ambayo hatuzungumzi tu, sisi ni utendaji. Na katika kitu ambacho mimi naamini, mimi sijawahi kufeli kiongozi. Ninaposimamia jambo langu huwaga lazima lisimame. Na kuhakikishia kwamba 99% za kura za tarehe 24 Novemba zinaenda kwa Chama cha Mapinduzi.
Asilimia?
99.
Asilimia?
99.
Tutakuja kuulizana kidogo sana.
Kwa mwezi kidogo hapo, watu wa chuo. Mimi ndipo japo nimeanza chuo CBE pale. Nilikuwa mjumbe wa tawi pale CBE. Sisi pale una kwamba una vyuo wengi tuna kitu kimoja. Sisi tunajua kwamba chama ni ndani tu, hapana. Wewe kama unakaa wapi, lazima uwe na chama sehemu yako. Chuoni kaa, lakini pia nyumbani pia kuwa na respect kwenye chama mbalimbali. Ili ucheni. Sasa si wengi chuoni, lakini nyumbani hatutaki. Tuko hivyo wengi sana.
Wakati ni ukuta, ukibishana nao lazima utaumia. Lakini hapa tulikuwa tunachimba madini kutoka kwa Saadi Mlawa, katibu wa jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Kigogo Mbuyuni. Lakini vile vile tumekuwa na Nasoro Mtaula ambaye yeye ni katibu wa hamasa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi Kigogo Mbuyuni. Tumepata madini mengi sana na tumekuwa nao hapa sako kwa bako kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja nasi katika kufuatilia mazungumzo haya, lakini nikushukuru pia Nasoro, lakini nikushukuru sana pia Bwana Saadi. Asante sana kwa madini ambayo umeyatoa. Bila shaka mtazamaji utakuwa umeyapata uzuri kabisa na yatakunufaisha kwa siku zijazo. Tutakutana tena hapa Alhamisi ijayo katika Kurunzi la Mlimani, tukiweza kuchimba madini mengi sana ambayo huwezi kuyapata sehemu nyingine mpaka umulikiwe na Kurunzi la Mlimani TV. Naitwa Shaaban Maulidi, mpaka wakati mwingine nikutakia wakati maridhawa. Kwa heri. Shukrani kiongozi. Shukrani sana.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima linapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku Alhamisi kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.